160,000, 65 hiyo. 165,000 hiyo.
Simama lipewa.
Ehe.
Atoza huyo hapo.
Kapteni, habari? Kapteni.
12, 18, 18.
Nimemgusa sasa. Kama nikuachie lipa mistake bana
2, 24, 26, 28, 30, 30, 28.
Na
Atoza huyo hapo.
babu mali yetu
32, 34, 36, 38, 40, 40, 42, 44, 46, 46, 44.
Hizo mpe huyu kwanza, mpe huyu.
Haya, nishamuona nilikuwa namaliza huku.
Mpe huyu. Hamna kazi hadi hapa. Kwani mjafanya nini hapa? Maana hapa tumekubaliana tufanye maisha yetu pamoja, ndio hivyo hivyo.
Wadhifa wako?
Wadhifa wangu mkuu wa madalali wa BWEKUNDUNI.
Tuzungumzie adha yenu au changamoto zenu katika kuwaelekeza mambo ya sheria kufanya kazi zenu hapa.
Sawa.
Lipi inatekelezwa na lipi ambalo unaona haliendi vizuri na nini tufanye?
Haya, changamoto ya kwanza, hawa wa watu wanaokwenda kununua kule kwenye maji, tunataka wasamaki wote wauzwe hapa bandarini, asitokee mtu kule kwenda, kwa sababu kwanza kule kuna hatari, boti haijasimama, watu washafika, mara mtu aweza kuumia akakatwa na jembe. Sasa na vile vyombo vitukiuza hapa, yale mapato tunapata kirahisi. Changamoto ya pili, hawa wenzetu wa vyombo hivi hapa vya kwetu hivi, unaona madude haya yote haya yote ushaona haya hayachangii chochote hapa bandarini. Vyombo vinavyotuchangia si hivyo hapo unavyoviona hivyo vingwanda vinavyoingia tu hivi. Lakini huu mlolongo wote unaouona kuanzia kule Potoa mpaka kule huko. Sasa tulikuwa tunaomba hawa manahodha waitwe, muhamasishe.
Waitwa ofisini sio?
Manahodha kwamba wakifika bandarini wachangie, na kwa vile ndio kuna utaratibu wanachangia kwa riski.
Maana ndo parking zetu hizi. Hizi ndo parking tunavyozitaka.
Kwa hiyo hawa hivi vyombo vya wenyeji ndio unasema mara nyingi
Eh?
Vya wenyeji
inakuwa havichangia.
Ndiko sio kwamba gari tu
yani havichangii kabisa.
Wanakuwa wanaona labda kama ndio wapo nyumbani.
Ukienda kwenye kile kitabu ukienda kukisoma humkute hata jina la mmoja la mtu wa kwetu, isipokuwa hizi ngwanda. Na hizi ngwanda zinauza hapa, zikishauza zinaenda zao mkokotoni, hawana matatizo vyo.
zinazoingia.
Hawavyo hana matatizo, alhamdulillah, wanachangia siku zote, ilizowezo nalifanya kazi uzuri tu, isipokuwa hawa kero mbili hizo, la wale kwenda kununua majini na hawa.
Hawa watu wanakwenda majini, mmepata siku ya kuwazungumzia kwamba wasiende kule?
Hawa tumewekea vikao vinafika 10, vimewekewa vikao na halmashauri, wamekuja hapa nakumbuka, wakaitwa hapa wakafahamishwa, kwanza ni hatari kule, lakini ndo binadamu ndo sisi kaka unatujua. Kwa sababu haya mambo kwanza alikuwa hayapo hapa. Haya mambo yalikuwa Mkokotoni wakati wa mkurugenzi nani yule?
Ndiyo.
Musa.
Nani yule Boni.
Boni.
Boni akapiga vita kule Mkokotoni, akataka samaki zote zije pale sokoni. Sasa lile kundi likuja hamia hapa, baada ya kutoka kule Mkokotoni likuja hamia hapa. Sasa hapa hatujaliweza kulidhibiti.
Kwa hiyo rai yako nini tufanye?
Rai yangu tu kwamba waelimishwe wale, kama ni wanunuzi wanunue hapa mnadani kama weza wao. Kwa Kwa sababu hawa wanaobaki hapa hasa kina mama wanatulaumu sisi, anye munaachia vile bwana, sisi tuko hapa tutakwendaje vile, maana tuko jinsia mbili hapa. Wale vijana na kwenda, lakini kina mama atakwenda vipi kule? Sasa tunaomba kwamba sote tushirikiane tuje hapa.
Nisogea hapa nisikie.
Sauti kidogo imepotea. Sije mvumilie wewe.
Kama wanauzwa kule, maanake ni nje ya utaratibu. Isipokuwa sasa kamati ya sheria, waandikishaji wote waandae mbinu ya kusogeza mnada uwe katika sehemu moja, hata kama tutajengea kwamba wote wengi.
Umefahamu?
Nishafahamu.
Tunachotaka watu wote wakusanyike pamoja kwenye mnada, waje wauze samaki wao ili tupate hayo mapato tunakusudia. Hata kama kuna raia kujengewa banda, basi hiyo pia.
Hapa
Tatizo hili lipo kwa muda gani labda?
Hili huu ni mwaka sasa hivi wa 4.
Watano pia unafika tangu kuja hapa sasa miaka 5 tayari eti.
Wa 5. Mwaka wa kwanza tuliwaekea wale wakawa wanachangia.
Wanalipia.
Wanachangia, wakirudi kule tuliwapa kazi ndogo kwamba nyinyi mkichangia kule changieni japo 500 500 ili zoezi liende. Lakini kwa bahati nzuri tulikwenda kwa muda huu halafu likatishwa lile zoezi. Kwa
Kwa hiyo wao sasa hivi hapa imekuwa wanafanya kazi kwa mujibu wa maelezo yenu, lakini hawana chochote ambacho wanachangia, si ndio?
Na bado kazi kitakuja kipindi utacheka, maana zinakuja gari zinajazwa samaki pale. Wanatoa mashuani zinajazwa pale gari hasa za mjini za wapi hivi. Sasa kidogo hali ya hewa kidogo haijatulia, lakini kuanzia mwezi unaingia huo.
Na inategemea.
Patavamiwa hapa kuanzia mwezi unaingia.
Bado mnaweka park au hamweki park?
Parking tunayo, na juzi tu kikao cha juzi imelitaja ile parking kwamba tuna parking pale imewekwa na mkurugenzi mwenyewe, lakini kuna watu aina mbili, kuna watu wa halmashauri na watu wa shehia. Tukaendea wale watu wa shehia, kwa nini mapato ya halmashauri hamutuingizi? Wakatueleza kwamba hatujampa mtu, hatuna mtu wa halmashauri. Dai lao wale hawakatai, lakini wanataka mtu wa halmashauri washirikiane naye ili wapate kudhibiti yale mapato, kwa sababu hivi sasa mapato anotoa pale hawatoi riski, wanatoa mapato ya kienyeji. Kuna siku amekuja wazungu na gari zao vile vile kama vile wakaenda kudai pale mapato. Yule bwana aliwadai nataka nini ile white paper hawana. Sasa tunataka mtu ashirikiane nao wale pale kwenye parking.
Haya,
Changamoto ya kwanza ambayo inatukabili katika harakati zetu hizi za utendaji, kwanza kabisa ni elimu ndogo kwa manahodha au wavuvi. Kuna tatizo la, yani, inawezekana mtu atakuja kuuza hapa, lakini kwa siku utapata japo mtu mmoja ambaye atasema mimi sijui umuhimu wa halmashauri, halmashauri haina mchango kwangu mimi. Kwa hiyo anaweza akaja hapa asilipie kile kiwango ambacho tumekiweka alipie. Kwa hiyo inatokezea kama leo tumepata watu wawili wanatoa maneno, sasa mimi leo silipii bwana, kila siku nalipia nikija kuuza, leo silipii. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kuna baadhi ya watu ambao, na sio kwamba si hawafahamu zile taratibu, basi tu wanakuwa wanakamilisha zile nani zao matakwa yao. Lakini pia kuna watu wanasema sisi kuna siku tunakwama, tunaharibikiwa na mashine, nyavu zetu zinapotea, hatuoni msaada wenu wa moja kwa moja ambao mnautoa. Kwa hiyo hatuwezi kuchangia. Pia tuna na hususan watu ambao wametuzunguka katika maeneo yetu, tofauti na wale wageni. Mgeni akija anatoa tu, mgeni akija pia anachangia kawaida, ila watu ambao wamelizunguka hili liko hao kidogo ndio wanakuwa wana changamoto.
Wanatumia uwenyeji zaidi. Labda una ushauri gani juu ya hao sasa?
Ushauri wangu kwa ofisi, kwanza tuwaite, tuwape elimu. Hilo ndio jambo la msingi. Tuwaite manahodha. Kuna haja ya ofisi kuweka kikao maalum siku moja kwa ajili ya wavuvi wote ambao wamezunguka hii bandari ili kuwapa elimu. Huo ndio ushauri wangu mkubwa kwanza. Wakipewa elimu alafu baadaye watakuwa wanaendelea kidogo dogo, ingawa sisi tunajitahidi kwa uwezo wetu, lakini bado ofisi inahitaji kuwafahamisha zaidi.
Ilipandwa miti humu, unaona hii?
Ilikuwemo hii. Ilipojenga nani halmashauri hii lilipa hii.
Wamelipwa watu.
Wamelipwa watu. Unaiona hii. Na niliwaeleza mwanzo hili eneo liandikeni hati miliki kabila halijavamiwa, kwa sababu lilikuwa ni eneo la uwanda, ni eneo la wazi. Sasa tulipoanza kuujenzi huu ndo watu anza kuchomeka vile vijiwe vyote shavitoa, hivi vya huku vyote shavitoa huku. Vile vya kule vyote shavitoa, mpaka unapona njia ilokata vile ndo mpaka wetu nyuma msikiti mdogo.
Nakumbuka mie, nakumbuka.
Unakumbuka eh? Sasa nashitua tena jamani. Dunia ndo dunia, fanyeni taratibu hili eneo lipate nani usajili wake.
Lipate usajili alafu lizungushwe uzio japo wa nini kwanza ule wa nini ule
Kwa sababu kula usiku unapokwenda.
Wa miti.
wa ule wa waya.
Hatimiliki eh?
Sababu ndo inakuja tu.
Ule wa senyenge uko katu.
Wa sengenge kwanza.
Ilikuwa haya hayamo haya, maana tungalisafisha. Ingalikuwa safi kabisa.
Ndio vya maana tufanye kazi kwa wakati.
Kwani kisima ndivyo niko kile cha kuchimba kinafika milioni 5.
Nadhani hakizidi. Ni maximum watakuwa wanasema kama
Na umeme upo.
Vile vya serikali havifiki bei 70.
milioni 3.
Na umeme upo. Kwa sababu wewe unadhani
Unajua hata wavuvi. Ushaona hata wavuvi kama kile kisima alikuwa anachangia kutoa. Kwa sababu wavuvi wanapata tabu sana kutoa kuleta huku chini. Na alipokuwa wanataka kwenda hapa ilikuwa wanachukua hapa.
sasa mna kisima chenu pale kila kwa kuwa ndo masuala ya marama na nini kila
Kuna kipindi pale maji